Naitwa Jamila Juma Matola, ni dada yake. Baada ya mimi anafuata yeye. Wengi alikuwa anapenda kujitambulisha kama mimi pacha yake, wengi wanafahamu kama pacha wake. Kiukweli tumeshtuka. Yaani tumeshtuka sana. Ila tumwachia Mungu kwa sababu ndio ishatokea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine we mara ya mwisho kuwasiliana naye ama kuonana naye marehemu ilikuwa ni muda gani nyuma kabla ya tukio lake la kufariki?
Kwa sababu kabla hapo alikuwa anaumwa, alikuwa nyumbani. Akaja Dar nikampokea, mimi nakaa Kigamboni. Baada ya kufika Kigamboni, kwa sababu na chumba kimoja, akasema siwezi kukaa na nyie. Akabidi aende kwa rafiki yake. Ndio akawa anaugulia kule. Ila kuongea naye mimi mara mwisho nimeongea naye juzi usiku. Nikamwambia ndugu yangu, najua unaumwa, nauli imepatikana, vipi tunaenda nyumbani? Akanijibu tuombe Mungu inshallah, tuombe dua tutaenda. Usiku tena akanipigia simu kwamba sister, nahitaji vocha. Nikamwambia kwa hapa sina. Ngoja nifanye utaratibu niweke kwenye simu afu nikutumie. Kwenye mida kama saa 4:30 nikawa nampigia simu akawa hapatikani. Nikasema muda umeenda afu simu yake inazingua, ngoja nisubiri mpaka asubuhi ili nimtumie vocha na pia nimjulie hali. Asubuhi nimeamka napiga simu ikawa haipatikani. Nikasema inawezekana kalala. Baada kama muda yani kama kwenye saa, yani saa 6 saa ngapi nimekaa huku nikisubiria kwamba labda nitampata, na naendelea kumpigia simu, rafiki yake ndo ananipigia simu kwamba huko mwenzetu hatunaye. Baada hapo ikawa ni mshtuko kwamba tukawa tunabidi kwenda kwa rafiki yake, rafiki yake anasema wako Mwananyamala. Tunafika huko Mwananyamala tukaambiwa tuje huko nyumbani, maana taratibu ili tujue taratibu zinavyoenda. Kwa taratibu zilizopo tulikuwa tunahitaji kusafirisha kwenda kumzika nyumbani Mbeya, maana si nyumbani ni Mbeya. Hapa ni kwa baba yetu mdogo.
Sawa sawa.
Mara ya kwanza changamoto ilikuwa ni usafiri. Lakini tunachoshukuru kwamba imefikishwa kwa baadhi ya media, watu kama ambao ni ndugu zake wamechanga, bado michango inaendelea. Kwa hiyo na gari sasa wamefanya utaratibu wa gari ili taratibu za kusafirisha zifanyike.
Sawa sawa. Kwa hadi sasa hivi taratibu zinaenda vizuri kabisa za kusafirisha mwili, na matarajio ama mategemeo tunategemea kusafirisha kwenye kuanzia muda gani?
Nahisi kuanzia kwa saa 11 kwa sababu walipo hospitali pia tupeane nao taarifa na gharama, kwa sababu zimeshafika, wamesema iitwe gari afu tujue utaratibu muda gani wanatoka huko nani hospitali ili waje kumsafirisha.
Sawa sawa. Labda pengine kuna watu wangependa kufahamu labda kama kuna familia ambayo ameacha marehemu, labda aliacha mke ama mtoto.
Ameacha mtoto mmoja wa kiume ambaye hakuna wasiliana naye, ilikuwa bado ndio kutoka kwenye process za kwenda kumuona huyo mtoto. Alikuwa anasema mwanae yuko Mbeya. Na mpaka hii mara ya mwisho wakati anaumwa alinipa namba ya mzazi mwenzie. Nikawa nimewasiliana naye, nikamwambia basi akishakaa sawa akipona tutakuja kumuona mtoto. Kwa hiyo naye hata wakati anaumwa alikuwa anachoomba kwamba sana sana naomba mumtafute mwanangu.
Sawa sawa.
Kwa hata baada ya kukuta mauti nikawasiliana na mzazi mwenzie yuko Mbeya naye, kwa mpaka saizi anahitaji kujua taratibu. Kwa baada hapo ndio itabidi tumtafute mwanae.
Sawa sawa. Na mtoto alikwambia ana umri gani takriban?
Amesema miaka 4.
Miaka 4. Sawa sawa.
Kwa jina mamake anamuita Jaden.
Sawa sawa.
Ila yeye alikuwa mwanae alisema baada ya kumkomboa anataka aitwe Arifu.
Alikuwa hajamkopoa bado.
Yani kwa sababu alikuwa amesha, yani amezaa yuko kwa kumtoa, yeye nilihitaji tumkomboe ili tumlete kwetu ili tumweke kwenye dini yetu.
Sawa sawa.
Kwa watu wengi ambao mnafahamu nani King Shua, ni mtu mmoja ambaye alikuwa hata akiumwa huwa hapendi kuonyesha. Kwa sababu si kwetu yeye ndio mtoto wa kiume peke yake, anakuambia yeye ni baba kama baba kwetu. Kwa hiyo akionyesha udhaifu sisi tutakuwa tunateteleka. Kwa hiyo hata alikuwa akiumwa anaweza kukwambia tu mimi niko sawa, niko sawa, anaweza kukwambia nenda hospitali kunywa dawa, akwambia sasa niko sawa, acha nipambane. Kwa alikuwa anapambana hivyo, na mara nyingi mimi vitu vyake vingi alikuwa ananiambia, hata kwenye biashara mimi nilikuwa namsimamia. Nilivyoona anaumwa nikamwambia basi tusimame kwanza tuangalie hali yako anayokuwa. Yeye alikuwa ananiambia tupambane tu.
Sawa sawa.
Najua alikuwa na mipango mingi 2022. Kwa imekudisappoint vipi kama dada mkwe?
Nimedisappoint sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake kumpata mtoto wake na kuoa.
Sawa sawa. Pole sana dada, pole sana dada. Maandalizi mema na safari njema ya mazishi.
Asante na nashukuru watu wote wanaoendelea kuchanga. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye anataka kufika msibani, anafikaje eneo la tukio?
Aje mpaka Kinondoni Mkwajuni. Akifika Kinondoni Mkwajuni kuna namba ambayo mimi napatikana.
Hata michango mingine ambayo anaendelea kunipigia, namba yangu mimi ni 0686 33 78 48.
Sasa hiyo ni namba pia ambayo wanaweza wakatuma pia hata rambirambi zao humo kwa mtu ambaye ameguswa, kwa sababu kuna wengi sana ambao wameguswa na wangependa kuchangia katika namna tofauti, lakini bado hawafahamu wanachangia vipi. Labda hapo ungewafahamisha namba ambayo labda pengine wangeingiza mchango wao.
Ni hiyo hiyo 0686 33 78 48. Na kuna namba ya Tigo ni 0655 03 91 91.
Sasa.
Namba zote zinatokea Jamila Matola.
Sasa.
Taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu zipo ni siku gani of course zitafanyika?
Ndio mpaka sasa hivi bado pia sijajua, kwa sababu tulikuwa tunataka tujue gharama, yani kama tutapata hiyo hela usafiri, kwa sababu tayari usafiri ushapatikana, ndio itafikishwa kwa wakubwa tujue kama tutaagia, kama yani itaondoka kuanzia hapa au kuanzia hospitali, bado hatujajua.
Sasa so far pia ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi ya katika media tofauti tofauti zimeguswa kwenye hili, labda kuna media ambazo tayari zimekushawasilisha michango yao.
Ndio wametuma kwenye magrupu. Kwa hiyo yani michango nahisi wametuma kwa pamoja.
Sasa.
Maana kila media waliwasiliana, kwa hiyo michango yote yani iko kwenye grupu, ndio kwa mpaka sasa hivi wanafanya kutupa mawasiliano, imefika kiasi fulani mpaka hiyo imekaribia, wamesema basi tutafute gari kwa sababu hela ambayo ilikuwa inahitajika kwa usafiri inakaribia kutimia.